Maafisa wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya waliwakamata watuhumiwa watatu na gari nyeupe aina ya Toyota Raum yenye namba za usajili Z299 GR. Watuhumiwa hao kwa muda mrefu wamekuwa wakitapeli wananchi kwa kujitambulisha kuwa ni maafisa wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya. Mara baada ya kupata taarifa kutoka kwenye chanzo chetu cha habari, ndipo tulipoweka mtego eneo la Sogea na kuwakamata wahalifu hao wakiwa katika harakati za kuwatapeli vijana wawili waliokuwa wameshikiliwa na kuwabambikia kesi ya kukutwa na dawa za kulevya kinyume na sheria. Watuhumiwa hao wa kwanza ni Ramadhan Hassan Ali, miaka 36, Mshirazi, mkazi wa Fuoni, na wa pili ni Abubakar Khamis Ali, miaka 33, na ni mkazi wa Tunguo, na watatu ni Rajabu Suleiman Ahmed, miaka 32, Mshirazi, mkazi wa Jumbi Ipa, huyu yuko mahabusu. Ndugu wananchi, vijana waliotapeliwa huko nyuma walifika katika ofisi za mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya na kuweza kuwatambua watuhumiwa hao waliowatapeli kwa viwango tofauti kama ifuatavyo. Wa kwanza ni Hafidh Idi Juma, alitapeliwa 600,000. Na wa pili ni Juma Ali Saidi, alitapeliwa 810,000. Watatu ni Ahmed Mustafa Simba, alitapeliwa 1,180,000. Wa nne ni Khalid Yusuf Mzee, alitapeliwa na 200,000. Watano ni Ibrahim Abdallah Ahmed, alitapeliwa 320,000. Mara baada ya upelelezi kukamilika, tutawafikisha kwenye vyombo vya sheria kujibu tuhuma zinazowakabili. Aidha, napenda nitoe rai kwa wananchi, mnapopatwa majanga kama haya, basi msisite kutupa taarifa ili tuweze kuchukua hatua mara moja.